لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye kumsalia na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hutuba yetu inauliza swali, madha baada Ramadhan, kipi kinachofuata baada ya mfungo wa Ramadhani? Lipi tunalotakiwa kuendelea nalo baada ya mfungo wa Ramadhani? Wajibu wetu ni nini baada ya Ramadhani? Ilipoingia Ramadhani, tumekutana na aya ya Allah semayo subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu ninyi funga ya Ramadhani kama ambavyo ilifaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo ili ninyi muwe wacha Mungu. Baada ya kuidiriki na kuipata aya hii, tukafunga kwa sababu ni amri ya Allah, tukafunga kwa sababu ni ibada tunawajibika nayo. Sasa je, Ramadhani haidumu? Amesema Allah ni ayyaman maadudat, ni masiku yenye kuhesabika machache na yanaisha. Je, baada ya hapo kinafuata nini? Ayuha almuslimun, istaqimu ala dinikum, enyi Waislamu, endeleeni na dini yenu, simameni sawa katika dini hii. Wastamiru ala taati rabbikum, na muendelee na taa ya Mola wenu. Falaisa litaa zamanun mahdud, taa ya Allah, ibada ya Allah haina muda maalum. Hatuabudu kwa sababu ya Ramadhani, wala hatusali kwa sababu ya Ramadhani, wala hatufungi kwa sababu ya Ramadhani. Hizi ibada zote zipo katika mwaka mzima. Saumu ziko tele, Ramadhani si siku 30 tu zikizidi, lakini saumu za suna za kufunga ziko zaidi ya miezi miwili. Ramadhani iache tu pembeni, una sita Shawwal, una nisfi min Shaaban 21 hizo jumla, una Muharram siku tatu 24 hizo, una ashara min Dhilhijja 34 hizo, una Jumatatu na Alhamisi siku 40, ukiacha mwezi mmoja inakuwa siku 44, ukiacha mwezi wa Haji 70 hizo zinakwenda. Una ayyamul bidh tatu mara 10 siku 33 hizo. Siku bado ziko zingine. Hata Daudi alayhi salam alikuwa akifunga siku moja na siku nyingine hafungi. Tele funga. Kwa hivyo ikimalizika Ramadhani, ibada bado inaendelea, bado inaendelea. Kwa Kwa hivyo ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, falaisa litaa zaman mahdud, ibada haina muda mchache tu wa kuitekeleza, bali na muda mrefu. Wala lilibada ajalun muayyan, wala ibada pia haina kipindi maalum kwamba huu ni muda wa kukazia somo, huu ni muda wa nini wanasema kuvunja jungu, huu sijui ni muda wa kwenda kucheza cheza dumna na karata, kusogeza kipindi cha somo. Hapana, haiko hivyo ibada. Amesema al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, aba qaumul mudawama, wamekataa watu kudumu katika ibada. Wallahi mal mu'min billadhi ya'malu shahr wa shahrayn, hapana, na hapa kwa jina la Allah, hawi muumini yule ambaye anatekeleza ibada kwa kipindi cha mwezi mmoja au miezi miwili au ila amu au ila amaini au mwaka mmoja au miaka miwili. La wallah, hapana, na hapa kwa jina la Allah, ma ju'ila li'amali almu'min ajallu dhulna almaut, haikuwekwa haikujaliwa katika ibada ya mu'min kuwa na kipindi isipokuwa kipindi chake cha mwisho ni pale anapokufa, ndio mwisho wa ibada yake, kama alivyobainisha hilo Mtume alivyosema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, anapokufa mwanadamu amali zake zinakuwa zimekwisha simama, ila min thalatha, isipokuwa ni kwa hayo mambo matatu ambayo aliyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, laqad qata'tum bitilka allayali wal ayyam marhala min hayatikum, mmekata masiku na mchana, siku 29, siku 30. Hicho mlichokipunguza na mlichokihesabu katika masiku hayo ni masiku katika umri wenu. Kama ulikadiriwa miaka 60, toa mwezi moja. Miaka 51, toa mwezi moja. Miaka 41, toa mwezi moja. Hizo siku ulizokata ulizokuwa unahesabu katika Ramadhani, toa mwezi. Lan tauda ilaikum, huo mwezi hautorudi hata kidogo katika umri wako. Wa innama yabqa lakum ma auda'tumuhu, bali kinachobakia ni kile ambacho ninyi mmekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika saumu, katika kusoma Qur'an, katika qiyamu layl, katika sadaqa, katika kufuturisha. Hicho ndicho kinachohesabika katika masiku yenu, min khairin au shar. Kama uliweka ulitanguliza kheri utayakuta, na kama katika 20 30 hiyo ulitanguliza shari kadhalika utayakuta. Wa hakadha kullu ayami al-umri, na hivi ndivyo ilivyo katika masiku yako yote katika umri. Marahil taqta'unaha, ni vipindi ambavyo mnavikata katika maisha yenu kwa kuhesabu, yauman baada yaum, siku baada ya siku. Wa antum tasiruna fi tariqi ila al-akhirah, na ninyi mnatembea mkielekea katika njia iwapelekayo mpaka akhira. Fahiya tanqus min a'malikum, safari hiyo inapunguza katika umri wenu. Wa tuqarribukum min ajalikum, na inakusogezeni katika ajali zenu. Na ajali inapokuja, yani muda unapofika wewe kuondoka, unakuja baghtatan, ghafla. Ndio maana unafikia muda unapopewa taarifa fulani amefariki, jambo la kwanza huwa watu wanakataa, anakwambia hakuna, haiwezekani. Sasa hakuna vipi na haiwezekanije? Unakataa? Si nilikuwa naye hapa? Ndio ulikuwa naye. Kwani si wapo wanaofia kwenye sujudi na anaswali tu, na si wapo wanaondokea kwenye kitanda, si alikuwa amelala tu, na si kuna wanaolala chai, alikuwa anakula chakula mezani. Kwa nini unakataa? Kwa sababu ni kitu kinakuja baghta, ghafla. Sasa huo ni katika umri wenu.
Ndugu zangu, tunasali alhamdulillah kwa kadiri tulivyojaliwa, tunafunga alhamdulillah kwa kadiri tulivyojaliwa, tunasimama usiku alhamdulillah, tunasoma Qur'an, tunatoa sadaka, tunafanya kila lile ambalo kwa mmoja miongoni mwetu anayakinisha ya kwamba hili nilitendalo ni amri ya Allah, hili nalosimama nalo lina thawabu mbele ya Allah, hili nilifanyalo ni jema, analiridhia Allah. Sote tunakubaliana hivyo. Swali kuu na zito, hal yutaqabbalu minna, haya ambayo tumesimama nayo, haya ambayo tumedumu nayo, je, yanakubaliwa? Yapo sahihi? Yana vigezo? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataki idadi wala hataki namna wala hataki muonekano, anataka quality, anataka usafi wa unachokifanya, uzuri wa ulichosimama nacho. Ndio maana Fudhala ibn Ubaid anasema, li an akuna a'lam anna Allaha qad taqabbala minni mithqala habatin min khardal ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Li an akuna a'lam, ili mimi angalau laiti ningelikuwa nafahamu mimi anna Allaha taqabbala minni, kwamba Allah amepokea kutoka kwangu mimi, ameridhika na hicho nilichokifanya. Mithqala habba, hicho nilichokifanya mimi kikawa kina uzito wa habba, tumba, mbegu, min khardalin, inayotokana na mmea wa khardal. Waswahili wanasema haradali. Haikuwepo sana miti hiyo hapa, lakini Arusha naona imeshaanza kupatikana, watu wanaileta. Dar es Salaam haiko mingi. Unapanda juu kidogo mti labda mita 1.5, mita 2, ukiutengenezea mazingira vizuri, unaanza kuchanua, unakaa kama vile mwamvuli mti huu. Mbegu zake au vitunda vyake vinafanana kama vile karanga mbili au karanga moja au harage mawili au matatu. Ndani mwake hili tunda kuna vitumba vipande vidogo vidogo. Hiyo ndio haba. Viko vingi, labda 50 60 ndani, lakini hiyo ndio haba. Ukichukua wembe ili uikate nusu, kuna uwezekano mkubwa kwamba hutoweza, labda utumie vifaa vya kisasa vya kuiona vizuri ile mbegu, na uwe na chombo kadhalika ambacho kinaweza kukuwezesha wewe kukata iwe nusu. Ngumu. Sasa Fudhala bin Ubaid anasema, laiti najua mimi kwamba katika swala, katika somo, katika zaka, katika haji, katika sadaka, katika kiamu, katika kufuturisha, katika kuvisha maskini, katika kulisha watoto yatima na wajane, laiti nikajua mimi kwamba nimekubaliwa katika hayo matendo yangu, sehemu yenyewe iliyokubaliwa ikawa ni habba, ni mbegu moja katika hiyo khardalin, ahabu ilayya, hilo ni bora sana kwangu mimi, mina dunia wa mafiha, kuliko hii dunia unayoiona na vilivyomo ndani ya hii dunia. Kwa nini iwe hivyo? Anasema Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah mtukufu anasema innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika si vinginevyo katika amali za mwanadamu zile ambazo Allah anazikubali na kuzipokea ni zile ambazo zinatendwa na wale wacha Mungu. Hapa ni mahali pa swali. Je, tunaposema Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal du'aana, Allahumma taqabbal taubatana wa a'malana, tunapoinyanyua hii mikono juu kisha tunamwambia Allah na kumuomba akubali tauba au saumu au dua au ibada. Je, ibada hizo tunazoziombea kwa Allah, ibada hizo tunazoziombea kwa Allah zimetekelezwa kiucha Mungu? Ibada hizo tunazoziombea kwa Allah, mikono yetu hii tunapoinyanyua kumwomba Allah ni misafi, haijagusa na kushika dhulma na haramu? Ndimi zetu tunapomuomba Allah zimesalimika na uongo na ghiba na namima, usengenyaji? Je, wewe na mimi unaposimama na kuiomba hii dua kwa Allah, hebu jitazame, nastahiki? Inafaa mimi ninyoshe mikono? Nina uwezo kweli mimi wa kunyosha mkono? Nastahiki mimi kuomba dua? Nipo salama ili niweze kuomba hii dua? Tunakuta kwamba tuna mapungufu, tuna mambo mengi ambayo yanahitajika kabla ya hii dua yetu. Nabiullahi Nuhu alayhi salam aliwaambia jamaa zake, qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, nilisema enyi watu mtakeni msamaha Mola wenu, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mkileta istighfar atakushushieni mvua mfululizo kwa utaratibu mzuri, atakuotesheni mimea, mito itapita vizuri. Lakini mbona hamtaki kuchukua hilo angalizo, enyi watu? Hapa utagundua kwamba kabla ya wewe kunyanyua mikono yako na kuomba, ya kupasa kwanza ufanye istighfar, uombe kwanza msamaha kwa Allah juu ya makosa yako. Ulimi wako uwe safi, umeshasamehewa, mikono yako iwe tahir, kisimamo chako kiwe salama, usiwe na ria ndani yake. Hapo sasa ndipo unyanyue mikono yako, ili kile ulichokiombea msamaha kiwe ni kisafi sasa, na kishakuwa kisafi ndipo Allah atakikubali. Hapa kuna mtihani mkubwa ndugu zangu. Ndio maana Fudhana anasema nikubaliwe tu tumba moja hii ni bora kwangu, hii dunia haisaidii kitu na vilivyomo ndani havitofaa kitu mbele ya thawabu na amali ambazo ameziandaa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli haitosaidia kitu, duni sana. Kitakachofaa Ni yale matendo mema kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawe mazuri, yawe yametakata. Allah haangalii idadi kubwa, Allah anaangalia quality ya kile kitu ambacho wewe unakitanguliza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe safi na wala si vinginevyo. Kisha akaendelea akasema hivi, ikiwa Allah hapokei ila kutoka kwa wale wacha Mungu, sasa yapasa sisi tujitafute. Je, kile tulichoamrishwa mwanzo wa funga ya Ramadhani kwamba fungeni ili mpate ucha Mungu. Sasa Ramadhani tumeifunga na tunayo. Je, kupitia hii Ramadhani tumepata takwa? Tukijithibitishia kwamba tumeipata takwa, ndipo tumuombe Allah an yatakabbala siyamana, aikubali funga kwa sababu tumeifanya kwa takwa. An yatakabbala taubatana, akubali tauba kwa sababu tumeifanya kwa takwa. An yatakabbala qiyamana, akubali kisimamo chetu cha usiku kwa sababu tumekitekeleza kwa takwa. Kinyume na hivyo bado. Waqala Abdul Aziz ibn Abi Rawad, katika masalafu waliotangulia, yeye anasema kwamba adraktuhum, nimewakuta wenzangu walionitangulia, yajtahiduna fil amali salih, wanajitahidi katika kutenda amali njema, wanajitahidi, si kwamba wao wamefanya nini, wao wamefunga ngapi? Hapana. Wao wametoa kiasi gani? Hapana. Wewe angalia mimi nimefanya nini. Kwa nini? Kwa sababu kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi imejifunga kwa matendo yake. Unaponiuliza mimi nimefanya nini, hautoulizwa yangu. Kama vile ambavyo mimi sipaswi nikuulize umefunga ngapi, sintoulizwa yako. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi imejifunga, imejidhamini kwa matendo yake. Alla taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba yeyote katika ninyi kubeba mzigo wa mwenzake. Utabeba wa kwako tu, utabeba wa kwako tu. Sasa nimewakuta hawa ndugu zangu wakijitahidi katika kutenda amali njema. Fa idha faaluhu, wakishatenda hizo amali njema, waqaa alaihimul ham, wanakuwa na mashaka, wanakuwa wana dhiki, wanakuwa wanajiuliza kwenye nafsi zao, an yuqbala minhum, nimefanya kweli, lakini je, Allah atanipokelea? Allah atanikubalia ama la? Ama kinyume na hivyo. Ukisha kuwa na hili tu, ukisha kuwa na hili, ni sawa sawa na ile kauli ambayo mnaizungumza wengi katika ninyi kwamba wasiwasi ndio akili. Sio mnasema hivyo? Wasiwasi ni akili. Eh bwana, hapa nitavuka kweli hapa au kuna shoti ya umeme? Nitapita kweli hapa au kuna mnyama mkali? Ule wasiwasi ndio akili ambayo inakupevusha ufahamu ya kwamba njia si salama. Sasa na wasiwasi katika amali yako ndiyo njia ambayo inakupelekea uelewe kwamba bado mimi natakiwa nifanye juhudi kuhakikisha jambo langu, kisha niliombee kwa Allah. Nimefunga bwana siku 30 bwana. Mimi nimesali bwana. Nimesoma juzuu kadha. Umekubaliwa hizo juzuu. Hapa Allah haangalii idadi umesoma 30. Anaangalia wakati unasoma hizo zilikufaa wewe? Zilikurekebisha? Au ulikuwa unafungua karatasi tu? Hayo ni maswali. Walaqad kanu yad'una rahimahumullah, yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadhan Thumma yad'una Allah sittata ashhurin an yataqabbala minhum. Wakifanya tu amali na Ramadhani imeisha mathalan, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 ijayo, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhajj, Muharram, Safarun, Rabiul Awwal, Allah akubali zile walizofanya katika Ramadhani. Kisha wanaona oho, inakuja Rabiu Thani, Jumada Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Shaabani, tena wanamuomba tena Allah awafikishe katika Ramadhani. Kuna muda wa mapumziko hapo? Hakuna. Kwa nini dua zao zinakuwa ni ndefu hivyo? Wana wasiwasi na amali zao. Kwani wana mashaka nayo? Hapana, hawana mashaka nayo. Nakupa mfano. Ibrahimu alayhi salam, Ismail alayhi salam, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, pindi Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anaunyanyua msingi wa jengo kongwe Al-Kaaba na mwanawe Ismail, alafu anamwambia nini Allah? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Mola wetu wa haki, tukubalie sisi amali hii, hakika wewe unayasikia tunayoyaomba na wewe ni mjuzi wa yale yaliyofichikana katika nafsi zetu, unayafahamu yote. Swali la msingi hapa, kwani walikuwa wanajenga baa? Hapana. Walikuwa wanajenga nyumba ya kamari? Hapana. Walikuwa wanajenga nyumba ya makazi yao ya kuishi? Hapana. Walikuwa wanajenga nyumba ya Allah, nyumba kongwe. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka mubaraka, hakika nyumba ya mwanzo kongwe iliyojengwa na kuweka katika mgongo ardhi ni ile ambayo iko Bakka. Bakka ni Maka, na Bakka manake ni mahali panapokanyagwa sana saa zote kwenye tawafu kila muda. Nyumba kongwe hiyo. Baada ya miaka 40 ndipo ikaja ikajengwa Masjid al-Aqsa. Ukongwe huu asili yake ilianzia kwa malaika, ni ya muda mrefu. Ibrahimu yarfa'u alqawaid, ananyanyua foundation kwa hapa juu, lakini msingi wa mwanzo upo. Analifanya hili yeye ni Nabiyullah, tena anaitwa Khalilullah, kipenzi cha Allah. Analifanya hili na mwanawe Ismail ambaye kana inda rabbihi mardhiya, ni mwenye kuridhiwa na Mola wake. Ili umuone anaridhiwa vipi na Mola wake, baba alipomwambia inni ara fil manami anni adhbahuka fandhuru madha tara, mimi nimeoteshwa katika njozi kwamba ninakuchinja, hebu tazama mwanangu nasemaje, ili uone kwamba ni mtu kijana aliyeridhiwa kweli. Ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, ewe baba yangu tekeleza ulichoamrishwa na Allah, utanikuta mimi ni mwenye subra. Unafikiri ni wa kawaida huyo? Wa kwetu ukimwambia nenda kasema, kwambia tusibabaishane. Wewe dingi vipi wewe? Tusizinguane. Wa kwako unawaambia mabinti kusali, wanaingia chumba cha pili, wakija utosi maji yanachuruzika mpaka puani mpaka chini, unaona kwamba ameshasali. Alimwambia tu maji hapa, alikuwa amekaa kitandani, kisha akaja, simuona maji yanachuruzika tu. Hawa wanatekeleza amri ya Allah, wanajenga nyumba ya Allah, alafu baada ya hapo wanamuomba Allah akubali ibada yao, akubali hili jambo lao. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Hebu tasawar hapa, mfano wake ni mtu aliyesimama kwenye swala, aliyesimama kwenye qiyam, aliyefunga Ramadhan. Si ni ibada ya Allah hii? Na si ni khalis na ni jambo zuri, lakini bado anaomba Allahumma taqabbal siyami, ewe Mola wangu nikubalie funga yangu. Kwani hii funga ni haramu? Ni ya dhulma? Ni ya munkar? Hapana. Huku ni kuonyesha kwamba ishi utakavyoishi, Wewe bado unahitajia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi ingia peponi kwa hiyo amali. Ukishafikia hapo utajijua kwamba mimi bado natakiwa nitekeleze ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, si mliitafuta takwa kwenye funga? Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Wala tamutunna, yasije yakamfika mauti yeyote katika ninyi, illa wa antum muslimun, bali yamfike mtu umauti na ile hali ya kweli nani? Islamu, ni Muislamu. Kwa maana hiyo unaishi kwa kuchelea, nitakufa kwenye hali gani? Kwenye mila ipi? Kwenye ibada gani? Kwenye taa ipi? Tafahuri hapa hakuna, kwamba nimefanya nimefanya nimefanya, halipo. La tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa nini? Alibratu bikhawatimiha, kwa sababu mazingatio ya amali zetu zote tunatazama kule mwishoni, alikufa kufaje, aliondoka ondokaje kwenye mgongo wa ardhi. Kama amesimama vizuri, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sio amesimama vizuri? Basi wale ambao wamesimama sawa wakasema hakika Mola wetu ni Allah, wakaamini vizuri na wakasimama sawa, fala khawfun alayhim, hawa hawatakuwa na shaka, hawatakuwa na shaka katika maisha yao dunia, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni pindipo watakapofufuliwa kisha wakapewa amali zao mbele ya Allah na malipo yao kutokana na matendo walioyafanya. Hawatakuwa na huzuni, hawatakuwa na huzuni. Naam, kwa sababu anayatazama, anayatazama, amepita kule kwenye msukosuko. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faza, amesukwa sukwa kule, wewe ni wakule? Hapana, hapana.